Ndoa ya Manyanya yazidi kupitia changamoto kubwa sana. Ndoa ya Manyanya yazidi kuonyesha dalili mbaya, pengine kupelekea kuvunjika kabisa hapo baadaye, kwa sababu tumeona dalili ambazo Vaileta anazionyesha dhahiri kwamba hii ndoa bwana sio hai kama ambavyo ilikuwepo hapo awali. Japokuwa Manyanya anaweza kawa chanzo cha haya yote, lakini tunafahamu fika Vaileti anachofanya sio kizuri, kwa sababu kutoka nje ya ndoa ni kitu ambacho anakosea kabisa kama mwanamke, kwa sababu tunafahamu mwanamke yupo under control, chini ya mume wake. Mwanamke anamilikiwa na mwanamume, that's why mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, lakini mwanamume anaweza kuwa na wake zaidi ya mmoja, kitu ambacho Vaileta anakifanya sio kizuri kabisa, kutoka nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu ameshalala na Jordan kwa mara kadhaa, zaidi ya mara mbili ameshalala na Jordan, amempatia penzi lake, ameipiga mpaka ikachanganyikiwa, kitu ambacho bwana tunafahamu fika kwamba Vaileti anatengeneza bomu kubwa ambalo hapo baadaye linaweza ikasababisha madhara makubwa sana na pengine hata ndoa kuvunjika kabisa au kupata mimba nje ya ndoa. Bwana, una maoni yapi? Make sure chini ya video hii unaachia comment yako, lakini kumbushe pia make sure unabonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha alama ya kengele, ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa, ili siweze kupitwa na updates zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila iitwapo leo. Bwana, tabia ya Catherine yule ambaye alikushakuaga rafiki yake na Matilda hapo awali, ashakuaga ni mtu ambaye ni kama ndugu yake. Sasa tabia yake ya ushetani, tabia yake ya roho mbaya inampelekea pabaya sana, kwa sababu tumeona aliweza kusababisha kifo, alitaka kumuua Matilda kwa mara kadhaa, lakini imeweza kushindikana, haijawezekana kwa sababu bwana alipangalo Mungu anasema siku zote mwanadamu hawezi kulipangua. Ndio maana Matilda mpaka sasa yupo hai. Tumeona Katha ameweza kumpatia sumu Matilda, alimtuma yule kijana ili akamwekee sumu kwenye juisi, na hatimaye Matilda aliweza kudhurika kwa kiwango kikubwa sana mpaka ikapelekea pengine ile mimba kuweza kuharibika. Lakini bwana alipangale Mungu mwanadamu hawezi kupangua kabisa, na dua za kuku haziwezi kumpata mwewe hata siku moja. Na hatimaye bwana Matilda yupo hai, yupo ngangali kabisa na afya yake njema kabisa. Sasa bwana, tabia ya ushetani au tabia ya roho mbaya ya huyu Catherine inampelekea matatizo makubwa sana mpaka kushutumiwa au kuhukumiwa au kuhisiwa kwamba pengine ndiye anahusika na matatizo ambayo Matilda yanamkuta ya ugonjwa, kuwekewa sumu na nini na kadhalika. Sasa tunafahamu ukishutumiwa na kesi kama hii, upelelezi ukifanyika, inaweza kukupatia matatizo makubwa sana, pengine unaweza ukafungwa jela kabisa miaka kadha wa kadha kwa sababu umediriki kumuua mtu, japokuwa imeshindikana, lakini ni mtu ambaye unakuwa umekusudia kumuua mtu. Hivyo basi kisheria ni kosa ambalo ni kubwa sana, tunafahamu hicho kitu. Basi kwa namna moja ama nyingine, Catherine inasemekana anaweza ikamkosti sana hapo baadaye kutokana na tabia yake ya ushetani na roho yake mbaya, pengine ikapelekea matatizo kwake pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini pia tumeona Cindy pamoja na yule mkaka ambaye amekuwa akimtongoza, ambaye alikuwa ni mteja wake wa uji pendwa kabisa. Cindy ameweza kumkubalia na kusema mimi nitakuwa na wewe, lakini aliomba hela pale akampatia mpaka 40,000. Tunafahamu hicho kitu. Lakini bwana, upande wa huyu Amani ambaye tunamuita Church Boy, kuna namna moja ama nyingine ameendelea kudhihirisha tabia yake ya umalaya, tabia yake ya uhuni kama tulivyozoea. Anapenda sana chini, anapenda sana wanawake. Tumeona ameanza kumendea na kumlaghai yule mdada ambaye amekuwa akienda kumfanyia usafi pale ndani, kitu ambacho bwana kwa namna moja ama nyingine kinaweza kumpelekea yule mwanamke akanasa, pengine akaja kujutia kama ambavyo tumeona Cindy ameweza kujutia. Lakini ndoa ya Manyanya yazidi kupitia changamoto kubwa sana. Ndoa ya Manyanya yazidi kuonyesha dalili mbaya, pengine kupelekea kuvunjika kabisa hapo baadaye, kwa sababu tumeona dalili ambazo Vaileta anazionyesha dhahiri kwamba hii ndoa bwana sio hai kama ambavyo ilikuwepo hapo awali. Japokuwa Manyanya anaweza kawa chanzo cha haya yote, lakini tunafahamu fika Vaileti anachofanya sio kizuri, kwa sababu kutoka nje ya ndoa ni kitu ambacho anakosea kabisa kama mwanamke, kwa sababu tunafahamu mwanamke yupo under control, chini ya mume wake. Mwanamke anamilikiwa na mwanamume, that's why mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, lakini mwanamume anaweza kuwa na wake zaidi ya mmoja, kitu ambacho Violeta anakifanya sio kizuri kabisa, kutoka nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu ameshalala na Jordan kwa mara kadhaa, zaidi ya mara mbili ameshalala na Jordan, amempatia penzi lake, ameipiga mpaka ikachanganyikiwa, kitu ambacho bwana tunafahamu fika kwamba Violet anatengeneza bomu kubwa ambalo hapo baadaye linaweza ikasababisha madhara makubwa sana na pengine hata ndoa kuvunjika kabisa au kupata mimba nje ya ndoa. Bwana, una maoni yapi? Make sure chini ya video hii unaachia comment yako, lakini kumbushe pia make sure unabonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa, ili usiweze kupitwa na updates zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila iitwapo leo. Bwana, tabia ya Catherine yule ambaye alikusha kuaga rafiki yake na Matilda hapo awali, ashakuaga ni mtu ambaye ni kama ndugu yake. Sasa tabia yake ya ushetani, tabia yake ya roho mbaya inampelekea pabaya sana, kwa sababu tumeona aliweza kusababisha kifo, alitaka kumuua Matilda kwa mara kadhaa, lakini imeweza kushindikana, haijawezekana kwa sababu bwana alipangalo Mungu anasema siku zote mwanadamu hawezi kulipangua. Ndio maana Matilda mpaka sasa yupo hai. Tumeona Katha ameweza kumpatia sumu Matilda, alimtuma yule kijana ili akamwekee sumu kwenye juisi, na hatimaye Matilda aliweza kudhurika kwa kiwango kikubwa sana mpaka ikapelekea pengine ile mimba kuweza kuharibika. Lakini bwana alipangale Mungu mwanadamu hawezi kupangua kabisa, na dua za kuku haziwezi kumpata mwewe hata siku moja. Na hatimaye bwana Matilda yupo hai, yupo ngangali kabisa na afya yake njema kabisa. Sasa bwana, tabia ya ushetani au tabia ya roho mbaya ya huyu Catherine inampelekea matatizo makubwa sana mpaka kushutumiwa au kuhukumiwa au kuhisiwa kwamba pengine ndiye anahusika na matatizo ambayo Matilda yanamkuta ya ugonjwa, kuwekewa sumu na nini na kadhalika. Sasa tunafahamu ukishutumiwa na kesi kama hii, upelelezi ukifanyika, inaweza kukupatia matatizo makubwa sana, pengine unaweza ukafungwa jela kabisa miaka kadha wa kadha kwa sababu umediriki kumuua mtu, japokuwa imeshindikana, lakini ni mtu ambaye unakuwa umekusudia kumuua mtu. Hivyo basi kisheria ni kosa ambalo ni kubwa sana, tunafahamu hicho kitu. Basi kwa namna moja ama nyingine, Catherine inasemekana anaweza ikamkosti sana hapo baadaye kutokana na tabia yake ya ushetani na roho yake mbaya, pengine ikapelekea matatizo kwake pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini pia tumeona Cindy pamoja na yule mkaka ambaye amekuwa akimtongoza, ambaye alikuwa ni mteja wake wa uji pendwa kabisa. Cindy ameweza kumkubalia na kusema mimi nitakuwa na wewe, lakini aliomba hela pale akampatia mpaka 40,000. Tunafahamu hicho kitu. Lakini bwana, upande wa huyu Amani ambaye tunamuita Church Boy, kuna namna moja ama nyingine ameendelea kudhihirisha tabia yake ya umalaya, tabia yake ya uhuni kama tulivyozoea. Anapenda sana chini, anapenda sana wanawake. Tumeona ameanza kumendea na kumlaghai yule mdada ambaye amekuwa akienda kumfanyia usafi pale ndani, kitu ambacho bwana kwa namna moja ama nyingine kinaweza kumpelekea yule mwanamke akanasa, pengine akaja kujutia kama ambavyo tumeona Cindy ameweza kujutia. Lakini kukumbushe, chini ya video hii upande wa kulia tukutane na imeandikwa subscribe kisha alama ya kengele, make sure unabonyeza hapo ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa wa chaneli yetu pendwa. Ndoa ya Manyanya yazidi kupitia changamoto kubwa sana. Ndoa ya Manyanya yazidi kuonyesha dalili mbaya, pengine kupelekea kuvunjika kabisa hapo baadaye, kwa sababu tumeona dalili ambazo Violeta anazionyesha dhahiri kwamba hii ndoa bwana sio hai kama ambavyo ilikuwepo hapo awali. Japokuwa Manyanya anaweza kawa chanzo cha haya yote, lakini tunafahamu fika Violet anachofanya sio kizuri, kwa sababu kutoka nje ya ndoa ni kitu ambacho anakosea kabisa kama mwanamke, kwa sababu tunafahamu mwanamke yupo under control chini ya mume wake. Mwanamke anamilikiwa na mwanamume, that's why mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, lakini mwanamume anaweza kuwa na wake zaidi ya mmoja, kitu ambacho Violeta anakifanya sio kizuri kabisa, kutoka nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu ameshalala na Jordan kwa mara kadhaa, zaidi ya mara mbili ameshalala na Jordan, amempatia penzi lake, ameipiga mpaka ikachanganyikiwa, kitu ambacho bwana tunafahamu fika kwamba Violet anatengeneza bomu kubwa ambalo hapo baadaye linaweza ikasababisha madhara makubwa sana na pengine hata ndoa kuvunjika kabisa au kupata mimba nje ya ndoa. Bwana, una maoni yapi? Make sure chini ya video hii unaachia comment yako, lakini kumbushe pia make sure unabonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa, ili usiweze kupitwa na updates zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila iitwapo leo. Bwana, tabia ya Catherine yule ambaye alikusha kuaga rafiki yake na Matilda hapo awali, ashakuwa ni mtu ambaye ni kama ndugu yake. Sasa tabia yake ya ushetani, tabia yake ya roho mbaya inampelekea pabaya sana, kwa sababu tumeona aliweza kusababisha kifo, alitaka kumuua Matilda kwa mara kadhaa, lakini imeweza kushindikana, haijawezekana kwa sababu bwana alipangalo Mungu anasema siku zote mwanadamu hawezi kulipangua. Ndio maana Matilda mpaka sasa yupo hai. Tumeona Katha ameweza kumpatia sumu Matilda, alimtuma yule kijana ili akamwekee sumu kwenye juisi, na hatimaye Matilda aliweza kudhurika kwa kiwango kikubwa sana mpaka ikapelekea pengine ile mimba kuweza kuharibika. Lakini bwana alipangale Mungu mwanadamu hawezi kupangua kabisa, na dua za kuku haziwezi kumpata mwewe hata siku moja. Na hatimaye bwana Matilda yupo hai, yupo ngangali kabisa na afya yake njema kabisa. Sasa bwana, tabia ya ushetani au tabia ya roho mbaya ya huyu Catherine inampelekea matatizo makubwa sana mpaka kushutumiwa au kuhukumiwa au kuhisiwa kwamba pengine ndiye anahusika na matatizo ambayo Matilda yanamkuta ya ugonjwa, kuwekewa sumu na nini na kadhalika. Sasa tunafahamu ukishutumiwa na kesi kama hii, upelelezi ukifanyika, inaweza kukupatia matatizo makubwa sana, pengine unaweza ukafungwa jela kabisa miaka kadha wa kadha kwa sababu umediriki kumuua mtu, japokuwa imeshindikana, lakini ni mtu ambaye unakuwa umekusudia kumuua mtu. Hivyo basi kisheria ni kosa ambalo ni kubwa sana, tunafahamu hicho kitu. Basi kwa namna moja ama nyingine, Catherine inasemekana anaweza ikamkosti sana hapo baadaye kutokana na tabia yake ya ushetani na roho yake mbaya, pengine ikapelekea matatizo kwake pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini pia tumeona Cindy pamoja na yule mkaka ambaye amekuwa akimtongoza, ambaye alikuwa ni mteja wake wa uji pendwa kabisa. Cindy ameweza kumkubalia na kusema mimi nitakuwa na wewe, lakini aliomba hela pale akampatia mpaka 40,000. Tunafahamu hicho kitu. Lakini bwana, upande wa huyu Amani ambaye tunamuita Church Boy, kuna namna moja ama nyingine ameendelea kudhihirisha tabia yake ya umalaya, tabia yake ya uhuni kama tulivyozoea. Anapenda sana chini, anapenda sana wanawake. Tumeona ameanza kumendea na kumlaghai yule mdada ambaye amekuwa akienda kumfanyia usafi pale ndani, kitu ambacho bwana kwa namna moja ama nyingine kinaweza kumpelekea yule mwanamke akanasa, pengine akaja kujutia kama ambavyo tumeona Cindy ameweza kujutia. Lakini kukumbushe, chini ya video hii upande wa kulia tukutane na imeandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, make sure unabonyeza hapo ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa wa chaneli yetu pendwa. Ndoa ya Manyanya yazidi kupitia changamoto kubwa sana. Ndoa ya Manyanya yazidi kuonyesha dalili mbaya, pengine kupelekea kuvunjika kabisa hapo baadaye, kwa sababu tumeona dalili ambazo Violeta anazionyesha dhahiri kwamba hii ndoa bwana sio hai kama ambavyo ilikuwepo hapo awali. Japokuwa Manyanya anaweza kawa chanzo cha haya yote, lakini tunafahamu fika Violet anachofanya sio kizuri, kwa sababu kutoka nje ya ndoa ni kitu ambacho anakosea kabisa kama mwanamke, kwa sababu tunafahamu mwanamke yupo under control chini ya mume wake. Mwanamke anamilikiwa na mwanamume, that's why mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, lakini mwanamume anaweza kuwa na wake zaidi ya mmoja, kitu ambacho Violeta anakifanya sio kizuri kabisa kutoka nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu ameshalala na Jordan kwa mara kadhaa, zaidi ya mara mbili ameshalala na Jordan, amempatia penzi lake, ameipiga mpaka ikachanganyikiwa, kitu ambacho bwana tunafahamu fika kwamba Violet anatengeneza bomu kubwa ambalo hapo baadaye linaweza ikasababisha madhara makubwa sana na pengine hata ndoa kuvunjika kabisa au kupata mimba nje ya ndoa. Bwana, una maoni yapi? Make sure chini ya video hii unaachia comment yako, lakini kumbushe pia make sure unabonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa, ili usiweze kupitwa na updates zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila iitwapo leo. Bwana, tabia ya Catherine yule ambaye alikushakuaga rafiki yake na Matilda hapo awali, ashakuaga ni mtu ambaye ni kama ndugu yake. Sasa tabia yake ya ushetani, tabia yake ya roho mbaya inampelekea pabaya sana, kwa sababu tumeona aliweza kusababisha kifo, alitaka kumuua Matilda kwa mara kadhaa, lakini imeweza kushindikana, haijawezekana kwa sababu bwana alipangalo Mungu anasema siku zote mwanadamu hawezi kulipangua. Ndio maana Matilda mpaka sasa yupo hai. Tumeona Katha ameweza kumpatia sumu Matilda, alimtuma yule kijana ili akamwekee sumu kwenye juisi, na hatimaye Matilda aliweza kudhurika kwa kiwango kikubwa sana mpaka ikapelekea pengine ile mimba kuweza kuharibika. Lakini bwana alipangale Mungu mwanadamu hawezi kupangua kabisa, na dua Dua za kuku haziwezi kumpata mwewe hata siku moja. Na hatimaye bwana Matilda yupo hai, yupo ngangali kabisa na afya yake njema kabisa. Sasa bwana, tabia ya ushetani au tabia ya roho mbaya ya huyu Catherine inampelekea matatizo makubwa sana, mpaka kushutumiwa au kuhukumiwa au kuhisiwa kwamba pengine ndiye anahusika na matatizo ambayo Matilda yanamkuta ya ugonjwa, kuwekewa sumu na nini na kadhalika. Sasa tunafahamu ukishutumiwa na kesi kama hii, upelelezi ukifanyika, inaweza kukupatia matatizo makubwa sana. Pengine unaweza ukafungwa jela kabisa miaka kadha wa kadha kwa sababu umediriki kumuua mtu, japokuwa imeshindikana, lakini ni mtu ambaye unakuwa umekusudia kumuua mtu. Hivyo basi kisheria ni kosa ambalo ni kubwa sana, tunafahamu hicho kitu. Basi kwa namna moja ama nyingine, Catherine inasemekana anaweza ikamkosti sana hapo baadaye kutokana na tabia yake ya ushetani na roho yake mbaya, pengine ikapelekea matatizo kwake pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini pia tumeona Cindy pamoja na yule mkaka ambaye amekuwa akimtongoza, ambaye alikuwa ni mteja wake wa uji pendwa kabisa. Cindy ameweza kumkubalia na kusema mimi nitakuwa na wewe, lakini aliomba hela pale akampatia mpaka 40,000. Tunafahamu hicho kitu. Lakini bwana, upande wa huyu Amani ambaye tunamuita Church Boy, kuna namna moja ama nyingine ameendelea kudhihirisha tabia yake ya umalaya, tabia yake ya uhuni kama tulivyozoea. Anapenda sana chini, anapenda sana wanawake. Tumeona ameanza kumendea na kumlaghai yule mdada ambaye amekuwa akienda kumfanyia usafi pale ndani, kitu ambacho bwana, kwa namna moja ama nyingine kinaweza kumpelekea yule mwanamke akanasa, pengine akaja kujutia kama ambavyo tumeona Cindy ameweza kujutia. Lakini kukumbushe, chini ya video hii upande wa kulia tukutana na imeandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, make sure unabonyeza hapo ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa wa chaneli yetu pendwa. Ndoa ya Manyanya yazidi kupitia changamoto kubwa sana. Ndoa ya Manyanya yazidi kuonyesha dalili mbaya, pengine kupelekea kuvunjika kabisa hapo baadaye, kwa sababu tumeona dalili ambazo Violet anazionyesha dhahiri kwamba hii ndoa bwana sio hai kama ambavyo ilikuwepo hapo awali. Japokuwa Manyanya anaweza kawa chanzo cha haya yote, lakini tunafahamu fika Violet anachofanya sio kizuri, kwa sababu kutoka nje ya ndoa ni kitu ambacho anakosea kabisa kama mwanamke, kwa sababu tunafahamu mwanamke yupo under control chini ya mume wake. Mwanamke anamilikiwa na mwanamume. That's why mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, lakini mwanamume anaweza kuwa na wake zaidi ya mmoja, kitu ambacho Violet anakifanya sio kizuri kabisa kutoka nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu ameshalala na Jordan kwa mara kadhaa, zaidi ya mara mbili ameshalala na Jordan, amempatia penzi lake, ameipiga mpaka ikachanganyikiwa, kitu ambacho bwana tunafahamu fika kwamba Violet anatengeneza bomu kubwa ambalo hapo baadaye linaweza ikasababisha madhara makubwa sana, na pengine hata ndoa kuvunjika kabisa au kupata mimba nje ya ndoa. Bwana, una maoni yapi? Make sure chini ya video hii unaachia comment yako, lakini kumbushe pia make sure unabonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha alama ya kengele, ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa, ili usiweze kupitwa na updates zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila iitwapo leo. Bwana, tabia ya Catherine yule ambaye alikushakuaga rafiki yake na Matilda hapo awali, ashakuaga ni mtu ambaye ni kama ndugu yake. Sasa tabia yake ya ushetani, tabia yake ya roho mbaya inampelekea pabaya sana, kwa sababu tumeona aliweza kusababisha kifo, alitaka kumuua Matilda kwa mara kadhaa, lakini imeweza kushindikana, haijawezekana kwa sababu bwana alipangalo Mungu anasema siku zote mwanadamu hawezi kulipangua. Ndio maana Matilda mpaka sasa yupo hai. Tumeona Katha ameweza kumpatia sumu Matilda, alimtuma yule kijana ili akamwekee sumu kwenye juisi, na hatimaye Matilda aliweza kudhurika kwa kiwango kikubwa sana mpaka ikapelekea pengine ile mimba kuweza kuharibika. Lakini bwana alipangale Mungu mwanadamu hawezi kupangua kabisa, na dua za kuku haziwezi kumpata mwewe hata siku moja. Na hatimaye bwana Matilda yupo hai, yupo ngangali kabisa na afya yake njema kabisa. Sasa bwana, tabia ya ushetani au tabia ya roho mbaya ya huyu Catherine inampelekea matatizo makubwa sana mpaka kushutumiwa au kuhukumiwa au kuhisiwa kwamba pengine ndiye anahusika na matatizo ambayo Matilda yanamkuta ya ugonjwa, kuwekewa sumu na nini na kadhalika. Sasa tunafahamu ukishutumiwa na kesi kama hii, upelelezi ukifanyika, inaweza kukupatia matatizo makubwa sana. Pengine unaweza ukafungwa jela kabisa miaka kadha wa kadha kwa sababu umediriki kumuua mtu, japokuwa imeshindikana, lakini ni mtu ambaye unakuwa umekusudia kumuua mtu. Hivyo basi kisheria ni kosa ambalo ni kubwa sana, tunafahamu hicho kitu. Basi kwa namna moja ama nyingine Catherine inasemekana anaweza ikamkosti sana hapo baadaye kutokana na tabia yake ya ushetani na roho yake mbaya, pengine ikapelekea matatizo kwake pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini pia tumeona Cindy pamoja na yule mkaka ambaye amekuwa akimtongoza, ambaye alikuwa ni mteja wake wa uji pendwa kabisa. Cindy ameweza kumkubalia na kusema mimi nitakuwa na wewe, lakini aliomba hela pale akampatia mpaka 40,000. Tunafahamu hicho kitu. Lakini bwana, upande wa huyu Amani ambaye tunamuita Church Boy, kuna namna moja ama nyingine ameendelea kudhihirisha tabia yake ya umalaya, tabia yake ya uhuni kama tulivyozoea. Anapenda sana chini, anapenda sana wanawake. Tumeona ameanza kumendea na kumlaghai yule mdada ambaye amekuwa akienda kumfanyia usafi pale ndani, kitu ambacho bwana, kwa namna moja ama nyingine kinaweza kumpelekea yule mwanamke akanasa, pengine akaja kujutia kama ambavyo tumeona Cindy ameweza kujutia. Lakini nikukumbushe, chini ya video hii upande wa kulia tukutane na imeandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, make sure unabonyeza hapo ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa wa chaneli yetu pendwa. Bwana, ndoa ya Manyanya yazidi kupitia changamoto kubwa sana. Ndoa ya Manyanya yazidi kuonyesha dalili mbaya, pengine kupelekea kuvunjika kabisa hapo baadaye, kwa sababu tumeona dalili ambazo Violeta anazionyesha dhahiri kwamba hii ndoa bwana sio hai kama ambavyo ilikuwepo hapo awali. Japokuwa Manyanya anaweza kawa chanzo cha haya yote, lakini tunafahamu fika Violet anachofanya sio kizuri, kwa sababu kutoka nje ya ndoa ni kitu ambacho anakosea kabisa kama mwanamke, kwa sababu tunafahamu mwanamke yupo under control chini ya mume wake. Mwanamke anamilikiwa na mwanamume, that's why mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, lakini mwanamume anaweza kuwa na wake zaidi ya mmoja, kitu ambacho Violeta anakifanya sio kizuri kabisa kutoka nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu ameshalala na Jordan kwa mara kadhaa, zaidi ya mara mbili ameshalala na Jordan, amempatia penzi lake, ameipiga mpaka ikachanganyikiwa, kitu ambacho bwana tunafahamu fika kwamba Violet anatengeneza bomu kubwa ambalo hapo baadaye linaweza ikasababisha madhara makubwa sana na pengine hata ndoa kuvunjika kabisa au kupata mimba nje ya ndoa. Bwana, una maoni yapi? Make sure chini ya video hii unaachia comment yako, lakini kumbushe pia make sure unabonyeza alama ya neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa, ili usiweze kupitwa na updates zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila iitwapo leo. Bwana, tabia ya Catherine yule ambaye alikushakuaga rafiki yake na Matilda hapo awali, ashakuaga ni mtu ambaye ni kama ndugu yake. Sasa tabia yake ya ushetani, tabia yake ya roho mbaya inampelekea pabaya sana, kwa sababu tumeona aliweza kusababisha kifo, alitaka kumuua Matilda kwa mara kadhaa, lakini imeweza kushindikana, haijawezekana kwa sababu bwana alipangalo Mungu anasema siku zote mwanadamu hawezi kulipangua. Ndio maana Matilda mpaka sasa yupo hai. Tumeona Katha ameweza kumpatia sumu Matilda, alimtuma yule kijana ili akamwekee sumu kwenye juisi, na hatimaye Matilda aliweza kudhurika kwa kiwango kikubwa sana mpaka ikapelekea pengine ile mimba kuweza kuharibika. Lakini bwana alipangale Mungu mwanadamu hawezi kupangua kabisa, na dua za kuku haziwezi kumpata mwewe hata siku moja. Na hatimaye bwana Matilda yupo hai, yupo ngangali kabisa na afya yake njema kabisa. Sasa bwana, tabia ya ushetani au tabia ya roho mbaya ya huyu Catherine inampelekea matatizo makubwa sana mpaka kushutumiwa au kuhukumiwa au kuhisiwa kwamba pengine ndiye anahusika na matatizo ambayo Matilda yanamkuta ya ugonjwa, kuwekewa sumu na nini na kadhalika. Sasa tunafahamu ukishutumiwa na kesi kama hii, upelelezi ukifanyika, inaweza kukupatia matatizo makubwa sana, pengine unaweza ukafungwa jela kabisa miaka kadha wa kadha kwa sababu umediriki kumuua mtu, japokuwa imeshindikana, lakini ni mtu ambaye unakuwa umekusudia kumuua mtu. Hivyo basi kisheria ni kosa ambalo ni kubwa sana, tunafahamu hicho kitu. Basi kwa namna moja ama nyingine Catherine inasemekana anaweza ikamkosti sana hapo baadaye kutokana na tabia yake ya ushetani na roho yake mbaya, pengine ikapelekea matatizo kwake pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini pia tumeona Cindy pamoja na yule mkaka ambaye amekuwa akimtongoza, ambaye alikuwa ni mteja wake wa uji pendwa kabisa. Cindy ameweza kumkubalia na kusema mimi nitakuwa na wewe, lakini aliomba hela pale akampatia mpaka 40,000. Tunafahamu hicho kitu, lakini bwana.